Tunapotakiwa kutumia vyombo vingine kuhakikisha haki inapatikana, basi tunakuwa tayari. Ndio maana tuko hapa muda huu. Lakini jambo la pili ni watake sasa wenzangu wa NACTVET na VETA kwamba wafanye ukaguzi wa vyuo vyote ndani ya wilaya hii ndani ya muda mfupi, ili tuepukane na matatizo kama haya ambayo yanaweza kuwepo au yasiwepo. Kwa tukague vyuo vyote tuone usajili wao na uhalali wa kozi wanazozitoa na kupata listi kamili ya vyuo ambavyo ni halali na vile ambavyo si halali, tuchukue hatua za kisheria na za kinidhamu haraka iwezekanavyo.
Tumepokea maelekezo yako na kama nilivyosema ofisini kwamba tuta intensify au tutaongeza juhudi zaidi, kwa sababu ni kawaida yetu chuo baada ya kukisajili kuweza kukipitia ili kuona uendeshaji wa mafunzo. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuahidi kwamba tutatekeleza kama vile ulivyoagiza. Na kwa maelekezo ya barua ya usajili ambapo chuo hiki tulikipatia kimetaja ukiukwaji unaoweza kupelekea chuo kusimamishwa mafunzo na wakati mwingine kufutwa kwa cheti kile cha usajili au kuondolewa kabisa chuo kwenye orodha ya vyuo vilivyosajiliwa. Sasa inapotokea hali kama hii, kwa hatua za awali huwa tunasimamisha mafunzo, na kwa hali iliyojitokeza kwenye chuo hiki hilo haliepukiki. Na mimi ni meneja wa kanda ya NACTVET kanda ya Nyanda Juu Kusini, lakini mawasiliano yetu na mkuu katibu mtendaji ndicho jina la cheo cha mkuu wetu wa NACTVET. Katibu mtendaji yanapotokea masuala kama haya anajulishwa mapema kabisa, na hili alishalijua na tayari ameshaandika barua ya kusitisha mafunzo katika chuo hiki. Kwa hiyo chuo kinasitishwa uendeshaji mafunzo mpaka lini? Ni mpaka pale ambapo chuo kitakuwa kimerekebisha kasoro zote zilizojitokeza, lakini ndani ya siku 7 chuo kinatakiwa kutoa maelezo kwa nini baraza lisiweze kufuta kabisa usajili wa chuo hiki kutokana na changamoto hizi zilizojitokeza. Kwa hiyo hili ndio tamko la Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET kwa ajili ya chuo hiki cha Mbeya Training College.
Yani hatuna pa kwenda. Tunachohitaji, yani tunachokihitaji zaidi, tupatie vyeti vilivyo sahihi. Na endapo hawezi kutupatia hivyo vyeti ambavyo sio sahihi, aturudishie stahiki zetu tukasome tunakotaka sisi kwa vigezo tulivyo navyo sisi. Kama na vigezo vya kusomea hotel management, anipe stahiki zangu nikasome hotel management. Kwa sababu nikisema nisomeshe, kwa sababu hapo najua kusema aendelee kunisomesha kwa sababu vigezo haviniruhusu mimi kuendelea kusoma hivyo. Alishanidanganya kwamba ananichukua, amenichukua na hivyo sihitajiki na serikali hanitambui, sitambuliki, natambulika na babangu mzazi. Sasa nataka anirudishie stahiki zetu. Na vyeti, kama hataki stahiki zetu aturudishie vyeti vilivyo sahihi. Tunaomba hilo mkuu, utusaidie kwa hilo. Ndio kilio, ndio maana tumekuja hapa. Tulikuwa wanafunzi wengi. Wa kwanza walikuwa wawili, tulikuwa 41, wakaja 26, wamekuja wanafunzi 8, wamekuja wanafunzi 11, wanafunzi 41. Ndio hao wanafunzi wengine waliopo ambao sijui idadi yao, wanasema wako 94. Kwa bado ni wanafunzi wengi waliopo, sio sisi tuliopo tu. Kuna jopo lingine kama hili liko kule mtaani.
Kwa mkuu, tunakuomba. Sisi ni wanafunzi ambao hatuna kwa kuenda. Mpaka saizi hatujui nini hatima ya elimu zetu. Kuna wazazi hapo wamepiga simu, wamesema sikutaki nyumbani usiporudi na mtaji wa shamba nililouza. Sasa hatujui mkuu wa wilaya tutaenda wapi, tunaomba utusaidie.
Sisi mawazo yetu wazazi tunaomba kama kuna uwezekano wa kuhamishia watoto kwenda chuo kingine lifanyike hilo. Kama halitawezekana, gharama zetu zirudishwe. Asante.